Asante sana ndugu waandishi wa habari. Nadhani mmeona tukio ambalo linazunguka kwenye mitandao linalohusu dereva kufa baada ya kuonekana kinachosemekana ni purukushani na polisi walioko katika mkoa wa Mbeya, ambako mimi ndiye mkuu wa mkoa na mimi ndiye kiongozi wa kamati ya usalama ya mkoa. Tukio hili ambalo linazunguka katika video na katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ni kweli kabisa kwamba limetokea katika eneo la Shamwengo Inyala majira ya saa 11 kwenda saa 12 ya tarehe 27 mwezi wa kwanza. Ni tukio ambalo mpaka sasa nimekwisha unda tume, kamati ndogo, ambayo kamati hii ndogo itakuwa ni kamati huru na ni kamati ambayo itakwenda kuleta majawabu na majibu sahihi kuhusu kifo cha dereva huyu. Dereva huyu anaitwa Abdurrahman Isa mwenye miaka 61, ambaye yeye ni kikabila ni Msomali, lakini ambaye alikuwa anaishi Dar es Salaam. Tumefuatilia kwa yakini mwanzo wa tatizo. Inaonekana kwamba dereva akiwa anaendesha gari lake alikuwa anaendesha akiyumba sana, na baadaye katika kuyumbayumba sana akasababisha kugongana na gari jingine ambalo nalo ni gari kubwa, gari ambalo lilikuwa linaendeshwa na ndugu Raymond Muhelela, ambalo pia lina namba zake za usajili ziko hapa. Baada ya askari kuona situation hiyo, waliamua kumsimamisha na kuanza kumhoji na kisha kumwambia ashuke. Sasa baada ya hapo, walipokuta inawezekana kuna kugoma kutii sheria kwa hiari, wakamvuta na kumtoa kwenye gari kama ambavyo picha zinaonekana, na wakamweka chini. Sasa taarifa zaidi kabla ya kifo chake, kuna msamaria mwema ambaye pia aliripoti kwamba mwenzao anaumwa na kwamba tarehe 26 mwezi wa kwanza alifika katika hospitali ya Chimala kupewa matibabu, na hapo ndipo madaktari walishauri alazwe, na alivyoshauriwa kulazwa yeye akaomba kwamba anaomba atoke ili aende kujitibu katika mji wa Tunduma ambako nadhani ama na ndugu ama na mji ama na marafiki zake wengi. Kutokana na hali hiyo, yasemekana madaktari kwamba walimruhusu, na ndipo yeye akaenda kuchukua gari na kuanza kuliendesha. Kwa hiyo taarifa za awali ambazo bado sasa sijazithibitisha kwa kutumia kamati ndogo niliyoiunda ni kwamba inaonekana tayari alikosa nguvu akiwa kwenye gari ambayo ilisababisha kuanza kuyumba mpaka kupelekea kugongana na magari mengine na hivyo kuleta purukushani na polisi kama ambavyo mmekushaona. Sasa baada ya hapo, tarehe hii ya leo tunaripoti kuhusu kifo kwamba mtu huyu dereva bwana Abdurrahman Isa alifariki na kwamba mwili wake umehifadhiwa katika hospitali ya Igawilo ambayo kwa sasa ndiyo hospitali ya wilaya ya Mbeya Jiji. Sasa swali la msingi, je, amefia hospitali au amefia lockup kama ambavyo mazingira yapo? Sasa taarifa hizi ndizo taarifa ambazo nazifanyia kazi kwa haraka sana. Lakini kutoka kule Inyala tuna hospitali pale karibu ya Inyala ambayo ni hospitali kubwa pia kuliko hata hospitali ya Igawilo. Kwa hiyo tutapata pia majibu kwamba kwa nini alikimbizwa hospitali ya Igawilo na si hospitali ya Inyala. Lakini pia tutapata majawabu kwamba je, ni kweli kifo kilimkuta akiwa hospitali au kifo kilimkuta akiwa lockup? Je, mazingira kumkamata na kumweka lockup yalikuwaje? Na je, mazingira kumchukua lockup kumpeleka hospitali yalikuwaje? Kwa hiyo vitu vyote hivi kwa pamoja tutavipa majibu yake na tutapata majibu yake. Lakini kuanzia sasa nimekwisha amuru kwamba mwili wa marehemu usizikwe kwanza mpaka pale nitakapotoa oda ya mwili huo pia kuzikwa. Tunataka tutoe mazingira yote tata, Mpaka ndugu watakapokuwa pia na wao wameona kilichofanyika. Kwa kutoka sasa mwili hautaruhusiwa kuzikwa mpaka tume au kamati ndogo ambayo nimeiunda itakapotoa majawabu sahihi, na baada ya hapo taratibu zingine za kisheria zitaanza kwa wale wote ambao wanaweza kuwa wamehusika na tukio hili, kama litaonekana moja kwa moja linahusishwa na vyombo vya dola kama linavyoonekana, na kinyume cha hapo manake taratibu zingine za mazishi zitaendelea.